Ni Halid TID Mnyama akiwa yuko msibani kwa MC Pilipili. Heshima yako sana mkubwa.
Nashukuru.
Pole sana na msiba mheshimiwa.
Naam.
Pole na msiba TID.
Ndio hivyo kama unavyoona.
Okay, mimi nafahamu kwa hapa Dodoma wewe ni msanii mkubwa na una heshima yako sana hapa kwa sababu mara nyingi uje hapa sana TID. Labda unaweza kutuambia wewe ambavyo ulivyomfahamu MC Pilipili enzi ya uhai wake. Na mlishirikiana vipi kwenye mambo yenu ya kisanaa?
Kila mtu anamfahamu MC Pilipili kwa ukarimu wake na jinsi anavyoishi na wasanii wenzake. Alikuwa ni mtu ambaye lazima ukutane naye. Kwa kazi zangu mimi za muziki tumefanya harusi nyingi tu, na yeye akiwa kama mshereheshaji, basi harusi zinakuwaga zinabamba sana. Ni hayo.
Wakati unapata taarifa hii ya msiba TID, ulikuwa katika mazingira gani?
Nilikuwa hapa hapa tu Dodoma, nilikuwa najiandaa kwenda kwenye kazi zangu. Ndio baadaye nilipofika ofisini nikapata hizo habari, jamani, kwamba ndugu yetu ametutoka. Ndio.
Utamkumbuka kwa yapi TID MC Pilipili?
Tamkumbuka kwa kazi nzuri alikuwa anayofanya ya kusherehesha shughuli nyingi. Kwa hiyo nafikiri tasnia itammiss pia na yeye kwa mchango wake mkubwa ambao alikuwa anaufanya. Sasa watu sijui atatan kwa MC gani mwingine, kwa sababu there's nobody like Pilipili. Pilipili only had his own taste. Ndio hivyo.
Okay, Bwana Halid, umesema kwamba Pilipili mlikuwa mnashirikiana sana. Labda mara mwisho kuzungumza naye, kuchati naye ilikuwa ni lini?
Maliza hii interview bwana. Toka tunatoka nje swali hilo hilo tu tumeshiriki.
Tunamalizia TID. Mara ya mwisho kuwasiliana naye ilikuwaje?
Mimi nashindwa kunisaidia. Bana, sisi leo tutafanya hiyo tribute ya Pilipili, kwa hiyo Mungu ajalie tu watu wanaohusika na msiba huu wafike waone tumemwandalia nini Pilipili ndugu yetu. Asante sana.
Ilikuwa ni TID Mnyama yuko hapa katika viwanja hivi.
Hawana kitu chochote wanaweza kulipa. Wameona kwa sababu ni neema zako, ni kwa sababu ni njia Mungu. Kwa hiyo endelea pamoja nao, endelea pamoja na sisi. Mungu tukupe sifa na utukufu, kwa sababu hakuna kitu ambacho kinatokea pasipo wewe kujua. Bwana, tunaendelea kujikabidhi mkononi mwako. Tunaomba na tunamshukuru Mungu kupitia Yesu Kristo. Amen. Wasiketi na
Umehubiriwa neno la Mungu tayari, na umehubiriwa habari za maisha yajayo, habari za mbinguni. Usimwambie aliyekuhubiria ulikuwepo. Neno la Mungu limeshatuambia tajiri kule kuzimu, mahali hapa pa mateso. Baba Ibrahimu akamwambia, wapo Musa na manabii. Mungu akubariki mtumishi wa Mungu. Naomba nimkaribishe mwanafamilia Thomas.
Mathias Pilipili. Utoto wake Mathias maarufu kama MC Pilipili. Kipaji chake kilionekana pia tangu alipokuwa shule ya msingi na hata alipofika kwenye elimu ya sekondari, mwalimu wake alimweka theater arts, yaani sanaa ya maigizo, huku akimshawishi achague somo hilo. Hapo ndipo MC Pilipili alianza safari yake ya kweli ya uchekeshaji na ushereheshaji kupitia matukio madogo ya birthday.